Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Asante kwa kufuatilia Sauti ya Mwenezi Online TV. Kama bado haujasubscribe channel hii, tafadhali subscribe ili kupata notification ya taarifa zetu pindi tunapozitoa. Vile vile unaweza kucomment, kushare na kulike. Katibu wa Siasa na Uenezi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, ndugu Comrade Kennedy Danford Mpumilwa ameshiriki katika mazishi ya Isaya Emmanuel Sikawa aliyefariki dunia kwa kuangukiwa na mti uliosababishwa na mvua iliyoambatana na upepo mkali katika kijiji cha Nkoaranga, kata ya Nkoaranga. Akiwa msibani hapo, Comrade Kennedy ametoa salamu za rambirambi kwa niaba ya CCM wilaya ya Meru, ambapo awali alitoa gari la kusafirisha mwili wa marehemu kutoka hospitali ya wilaya ya Meru iliyopo Patandi Tengeru hadi katika kijiji cha Nkoaranga. Katibu Mwenezi CCM wilaya ya Meru Comrade Kennedy amefanya hivyo ili kudumisha mahusiano mazuri baina ya jamii na Chama cha Mapinduzi CCM kama ambavyo katiba ya CCM ibara ya 67 inamtaka kufanya hivyo. Vile vile Mwenezi CCM Meru ameendelea kuiomba serikali na wadau mbalimbali kuisaidia familia ya marehemu Isaya Sikawa aliyeacha mjane pamoja na watoto wanne ambao bado wanasoma.
Juzi nilikuwepo hapa usiku kukutana na familia na kuwapa pole, tuliwapa pole familia. Lakini nataka niwakumbushe kitu kimoja kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan inatuagiza sisi viongozi tuwakimbilie sana wananchi wanapokuwa na shida. Kwa hiyo mnapokuwa na shida nyinyi lazima tuwakimbilie, kwa sababu kwanza nyinyi ndio wapiga kura wa Mama Samia, lakini nyinyi ndio mmetupa nafasi ya sisi kuwepo madarakani. Ndio maana hata juzi tulikimbia mapema tukakutana na mama, na tumetoa wito pia kwa serikali kuangalia ni jinsi gani ambavyo inaweza kusaidia wale watoto, kwa sababu kumbuka hili ni janga kama majanga mengine, kama ilivyotokea Hanang, hata hapa ni sawa tu, hamna tofauti yoyote, sababu yote imesababishwa na mvua na miti kuanguka na badala yake kupoteza maisha ya mpendwa wetu. Kwa hiyo hilo nafikiri serikali itaendelea kulifanyia kazi, na sisi tumetoa wito kwa wadau mbalimbali ambao wanaweza kuangalia kwa jicho la huruma kumwangalia mama na watoto wale waliopo pale. Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niseme pole sana. Lakini binafsi kama kijana wenu ambao mnanifahamu hapa Meru, nimekaa na nyinyi zaidi ya miaka 20, nimetoa ile gari ambayo limeweza kubeba mwili wa marehemu. Wananiambia tukuchangie mafuta kidogo, nikasema hapana, haya mafuta asaidie kwenye sukari na madaftari ya watoto. Kwa hiyo poleni sana mama zangu, tuko pamoja, tuombeane tu uzima, lakini tuendelee na mshikamano wetu tulionao kama wana Meru.
Kwa kifupi, sisi tunaeleza shukrani zetu za dhati kwako wewe mwenezi kwa namna ulivyotukimbilia kwenye hili tukio ambalo limetokea. Unajua tukio la ajali ya kuwa kijana wetu kuangukiwa na mti ilitokea siku ya Jumamosi baada ya mvua kubwa kunyesha iliyoambatana na upepo mkali sana. Na hilo tukio lilitokea maeneo ya Nkwamansa madukani, ambapo kijana wetu alikuwa anakatiza pale kuelekea kwenye shughuli zake, lakini bahati mbaya tawi likakwanyuka juu ya mti na likamdondokea na akaumia sana, na akakimbizwa hospitali na Wasamaria wema, akampeleka Tengeru, na pale Tengeru akapokelewa na madaktari wakamhudumia vizuri, lakini katika harakati za kumpa rufaa ya kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa, basi bahati mbaya akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo baada ya hapo tulikaa familia hapo kwa ajili ya kupokea hilo jambo na kutafakari, na kwa kweli limetusikitisha kwa sababu hatukutegemea jambo la namna hilo litokee. Lakini kwa siku ya leo tumehitimisha kwa kumlaza ndugu yetu mahali palipopangwa, na tunashukuru kwamba viongozi wa serikali wametukimbilia, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wametukimbilia, pamoja na vyama rafiki vya siasa na wenyewe wametukimbilia kwenye hilo tukio. Tumefarijika kwa ujumla.
Naitwa Silas Kawa.
Ndio.
Ni kwenye boma, mimi mzee wa boma hapa.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tumepata majanga hayo, tulipata kama wenzetu walipopata hiyo janga la kuangukiwa na mti, na ameacha watoto wa mdogo wake wawili.
Ndio.
Na pia alikuwa kama tegemeo.
Sawa.
Kwa hiyo tunachoomba kwenye serikali kutusaidia angalau kwenye hao watoto wapate namna ya kupata kuendelea hapa kwenye shule, kwenye elimu, ili waweze kupata serikali huko kusaidia msaada kwenye masuala ya elimu.
Elimu, sawa sawa. Sawa. Juzi mimi nilikuja usiku na nikawa nimeliongelea hilo, na naamini serikali pia inafanyia kazi.
Ndio.
Kwa hiyo nikafikiri nikawaambia kwamba wakifika hapa waulizie au waende kule Mshupu waulizie kwenye hiyo shule ili kuangalia jinsi gani ambao wanaweza kusaidia watoto ya kweli yao.
Ndio. Waweze kusaidia watoto sawa.
Kwanza tunashukuru kwamba umetoa usafiri wa kuchukua mwili kutoka Tengeru na kuuleta hapa. Kwa kweli hii familia kidogo tuko duni. Yaani tulikuwa na kutuwezesha, Mungu azidi kubariki na bado tunaendelea kukuombea.
Nashukuru sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Thomas Milisho Isanja, mwenyekiti wa kitongoji cha Ngorika, kijiji cha Nkoaranga. Kweli haya maafa ni makubwa, mtu amekufa.
Unatoa wito nini kwa serikali kuhusiana na watoto ambao wamebaki hapa?
Kwa hapa kujitahidi kuwatazama, kusaidia. Kuna watoto wa shule.
Nambari 1 ni CCM.
Jamani, nambari 1.
Nambari 1.